Vitumbua vyako, wewe ni mfanyakazi unayejiajiri. Kwa hiyo mimi ni mbunge wako ninayetakia nikusemee, na mimi ndo kazi yangu. Mheshimiwa mwenzetu wa chama rafiki, maana sio vyama vya upinzani siku hizi, vyote ni vyama rafiki, kwa sababu tunajenga nyumba moja, haturuhusiwi kugombania vito. Nchi tunayojenga ni Tanzania, nchi tuliyozaliwa ni Tanzania. Tukiibomoa ni sisi wenyewe wa Tanzania tutakosa mahali pa kukaa, na tungependa Tanzania iendelee kuwa kimbilio la wale waliokosa amani huko waliko, wakaipate amani Tanzania. Au vipi mwenzetu, rafiki yetu? Kwa hiyo tunapokosoana tukosoane kwa hoja, linapokuwa la ukweli la kushirikiana kama hili tushirikiane. Na kupongeza sana na karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lengo la majukwaa haya yalianzishwa 2018 tena na makamu wetu wa rais ambaye ndo rais saizi, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Alikuwa na ndoto. Ndoto zake hazifati itikadi ya chama chochote cha siasa. Ndoto zake ni kuhakikisha mwanamke wa Kitanzania amejiinua kiuchumi, amejitegemea kiuchumi, amemiliki mali halali ambayo ni ya kwake. Ndio ilikuwa lengo la Mama Samia. Na lengo lake hapa katikati tukalegea, vikundi vyote hivi vilianzishwa, Mheshimiwa Diwani, lakini vikundi vikawa vimepotea katikati, hatuelewi. Tunashukuru Mungu kwa nia madhubuti yake kabisa, katoa maelekezo tufufue haya majukwaa ya wanawake. Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafufua majukwaa haya, sio kwamba tunayafufua yawe ya kisiasa. Maana nimesikia wa chama rafiki anatutahadharisha. Nikuhakikishie sisi majukwaa haya sio majukwaa ya kutumia kisiasa. Tukitaka kufanya kisiasa, Mama Salma Mpinga yupo na wanawake wa UWT, tutafanya siasa zetu huko. Tunapokuja kwenye majukwaa hatuna itikadi, wote tuko sawa, wote tutapata haki sawa, wote tutahudumiwa sawa. Lakini wana Mwanamtoti, niwaambie siri moja, mimi ni mwenzenu Kijichi. Mheshimiwa Diwani, mimi nimehamia mission pale tangu mwaka 92. Tangu mwaka 92 pale mission pale jirani na Mama Afrika. Nyumba iliyoshikiana ukuta na Mama Afrika na kanisa la Mabruda ndo kwangu mimi. Lakini baadaye nikahama. Kwa hiyo sura nyingi nikiziangalia nazifahamu. Nimekuja nikiwa binti pale, sasa nimekuwa mama. Lakini kwa kujaliwa na Mwenyezi Mungu nikasogea Kilungule. Bado niko Mbagala hii hii. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu. Pige Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam tumepewa zawadi hiyo. Dar es Salaam tumepewa kuwapokea wanawake wote wa nchi nzima, bara na visiwani. Kwa hiyo Dar es Salaam tujue shughuli ni yetu na shughuli ni watu, na shughuli hiyo itafanyika Mnazi Mmoja bila kufata itikadi zetu za kisiasa, bila kufata nini, wote tunaenda kumpongeza mwanamke mwenzetu. Na hiki ndio tulikuwa tunakililia Beijing miaka hiyo, wakina Mama Gertrude Mongella wanaenda kuomba tupate nafasi za juu. Lakini sisi Mwenyezi Mungu akasema Tanzania mtaonyesha mfano Afrika Mashariki kwa kudra za Mwenyezi Mungu, akatupa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa miaka miwili mama ni mwamba, amefanya. Hata alipoacha mtangulizi wake kaendelea navyo, hakuna kilichosimama. Na mimi wanapenda vyama rafiki, nyie ndio mngelisemea hili. Mwalimu Nyerere mnaiona hiyo inaendelea, standard gauge hiyo inaendelea, daraja la Busisi linaendelea, flyovers humu Dar es Salaam zinaendelea, mwendo kasi unaendelea. Muyaseme haya tunapofika kwenye maendeleo tuyaseme. Baada ya kusema hivyo, niwaombe, nadhani kata zitakuwa na utaratibu wa kuwezesha wakina mama kufika Mnazi Mmoja tarehe 19.
Tukampongeze mama yetu, na mgeni rasmi atakuwa ni yeye mwenyewe. Twende tukampongeze, twende wakina baba wakaone, lakini na wakina baba mje kutusapoti. Alipo mwanamke mbele mwenye maendeleo, nyuma yuko baba, na Mama Samia alipo nyuma yuko Mzee Amiri. Kwa na nyie mje kumsapoti Mzee Amiri pale kwamba mke wako ameweza. Asanteni sana, nilikuwa nimesahau kulisema hili.
Mlezi wa kata hii, nataka niwahakikishie ndugu zangu, hakitapotea kitu, hakitapungua kitu. Tukiwa tunachangisha hapa, maneno nimeshawaambia wale. Nataka hesabu kujua, nataka kufahamu nini kimepatikana. Sio tukitoka hapa tuanze tena maneno ambayo hayako sahihi. Kwa hiyo muwe na amani, wana Mwanamtoti, wana jukwaa na viongozi. Nitakaa nao, viongozi wako vizuri, wako imara, tutafanya kazi yetu vizuri, tutajipanga vizuri. Kinachofuata hapa ni kufungua.